Wewe ni prophet.
Yes.
Nabii wa nani? Eh? Nabii wa nani? In the mighty name of Jesus. Now uko chini ya miguu yangu. Nakuuliza, ni prophet wa nani? Eh?
Niko nimeteka Kenya.
Umemteka huyu mtoto Kenya?
Yes.
Umemteka Kenya?
Yes.
Wewe unatumikia ufalme upi?
Freemason.
Freemason.
Yes.
Na unajiita nabii?
Yes.
Utakoma mwaka huu. Hangaikeni, ombeni, ombeni, ombeni. Koma. Sema Bwana Yesu, nisaidie. Wewe unatumikia Freemason?
Yes.
Eh?
Yeah.
Na umekuja kufanya nini hapa?
Ninamtesa kasi.
Eh?
Nataka nimuue Keti.
Unataka umuue?
Yes.
Umuue?
Nimuue tu.
Umuue?
Yes.
Ili
Wewe anafika mbali kilife.
anafika wapi?
Anafika mbali tu.
Anafika mbali.
Yes.
Sasa unataka nini kwake? Kwa nini unataka kumuua?
Oh, ana spirit ya Mungu nataka nitoe.
Ana spirit ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu ndani yake?
Yes.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo unataka uitoe upeleke wapi?
Tumzike kwa kaburi.
Mzike?
Yeah.
Nani amekutuma ufanye kazi? Kakutuma nani?
Prophet.
Eh?
Niliyafanya prophet.
Wewe?
Prophet.
Eh?
Huyo ni prophet.
Ni prophet.
Sogea nipimane na wewe.
Eh?
Squeeze, come here.
Unaniweza?
Yeah.
Una uhakika?
Yeah.
Mwacheni. Fungua macho. Njoo tupambane basi. Mwacheni, sogea. Unaniweza?
Yes.
Fungua macho basi tupigane. Tangu lini prophet akawezwa na Freemason? Sema fire! Na pili jicho la Mungu akikutazama Mungu amekuangalia. Malaika kamata miguu. Kuja hapa. Kuja hapa, sema unapigana mimi, kuja hapa.
I surrender now.
Eh? You are surrender. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Piga magoti, nyanyua mikono juu. Piga magoti. Down. In Jesus name. Angalia alama zao. Angalia alama zao. Angalia alama zao. Leo nitawaua wote. Freemason, mnanijua mimi? Mnanijua mimi? Ah?
Tunakuja.
Mnanijua?
Yes.
Eh?
Yeah.
Mnanijua mimi?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mnanijulia wapi mimi? Ah?
Huyu alipokuja TZ.
Huyu alipokuja Tanzania, mlinijuaje? Mlinijuaje? Ah? Mlinijuaje? Na wauliza swali, mlifahamuje? Hiyo haipo hapa. Hiyo network haipo hapa. Na haitakuwepo milele. Sema network yote ya kialama ya Freemason.
Ah! Unakuwa mkali tu.
Huyu umemtumia kufanya nini?
Huyu dada huyu.
Mnamtumiaga kufanya nini?
Huyu.
Eh?
Oh.
Eh? Sema.
Nikisema ananiua bosi.
Sema.
Ananiua bosi.
Mimi ndo naanza kukua leo.
No!
Hiyo nguzo ni moto. Hiyo nguzo ni moto. Kuja hapa nikukuuliza maswali nataka kujibu. Mnamtumiaje huyu dada? Sema.
Huyu.
Mnamtumiaje? Eh? Mnamtumiaje? Uko chini ya nyayo zangu. Nimepewa mamlaka kukanyaga Freemason duniani.
In the name of Jesus Christ mighty. Stand up, amka. Simama juu.
Please give me one chance.
Alafu uje umuue.
Yes.
Umuue huyu dada.
Yes.
Mlimtumia miaka mingapi? Mlimtumia miaka mingapi? Ha?
20.
Ikoje hiyo? Na hii hapa? Na hii hapa? Na hii? Mlimtumia miaka mingapi?
20.
Eh? Miaka 20. Mnaitumia nyota yake. Mnamtumiaje?
Huyu dada anataka kuimba.
Eh?
Anataka kuwa mwimbaji.
Mmemtumia kuharibu kanisa ngapi?
Yeah.
Mmeharibu makanisa mangapi?
Asijaribu TZ, tunataka tuanze, tumeshindwa.
Mmeshindwa.
Yes.
Kwa hiyo mlikuja kuharibu na hapa? Eh?
Hapa aliletwa.
Hapa aliletwa.
Alidirectiwa.
Eh?
Hapa alidirectiwa.
Aliletwa.
Tuliweza mwacha kwa muda tu.
Eh?
Tulimwacha kwa muda.
Mlimwacha kwa muda ili
Ndio. Tulimwacha kwa muda, then tukakaa tena, alipokuwa anakuja hapa alikuwa sawa.
alikuwa sawa.
Yes, alipoingia tu kwa geti tukaweza mvaa, lakini tulijaribu kufanya kila njia tukaweza shindwa.
Eh? Ukashindwa.
Yes.
Kwa nini mlishindwa?
No reason.
Eh?
No reason.
Ah?
No reason.
Sema kila alama waliomwekea sasa hivi sio kesho, kwa nguvu ya hii madhabahu ya utimilifu wa Mungu tunaipiga radi silaha yoyote iliyoko rohoni, iliyoko mwilini, kwenye damu, kwenye mishipa, kwenye nywele, kwenye masikio, kwenye macho, kwenye miguu, tunaamuru shoti ya moto, tunaamuru radi ipige katika jina la Yesu. Ninaamuru kama nabii wa madhabahu ya Mungu, ninaipiga rada zote za kuzimu, satellite alizofungiwa, kamera alizofungiwa, TV alizofungiwa, ninaamuru kwa jina la Yesu.
Kati. Kaka, usiniache kipenzi. Kipenzi, usiniache. Kipenzi, I love you. Kipenzi. Kati, kipenzi changu. Kati, kipenzi changu.
Anamuita kipenzi chake.
Kati, I really love you. Kati. Kati. Kumbuka promise. Kumbuka promise.
Sema kwa jina la Yesu, kila agano ambalo huyu mtoto aliweka kuzimu, tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu. Ewe agano, sikia sauti ya nabii, nimekufuta, nimekufuta, nimepewa mamlaka juu ya kila kabila, juu ya kila lugha, juu ya kila ukoo, juu ya kila taifa, kwa damu ya Yesu ninaifuta. Kari. Sema agano lake la kuzimu imevunjika, agano lake la kuzimu imevunjika. Leo ni leo.
Tusamehe. Please. Tusamehe.
Nikusamee.
Lakini tupe tumchukue.
Eh?
Tupe tumchukue Keti.
Sema kila agano la Freemason na maisha ya huyu mwanamke na maisha ya huyu mtoto, leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Kuja hapa. Kuja, leta hapa. Kuja. Sema ulimjua huyu? Eh, sema, ongea. Ulimjuaje huyu? Ulijuaje anakuja hapa? Eh?
Huyu
Eh. Ulijuaje anakuja hapa?
yuko na kijana anaishi naye. Alifunga tu usisevunja pete yangu. Wow! Unajua nimefunga ndoa kipande gani unaweza vunja? Oh! Oh,
Kwani unatakaje?
Niko nataka hivi.
Eh?
Wewe unaweza msaidia huyu sister.
Eh.
Kwa unaweza msaidia kati anaweza ikapromise na mimi.
Ana promise na wewe?
Yeah, iko na promise, yes.
Eh?
Yeah.
Agano gani?
Huyu nilifunga na ndoa.
Unaitwa nani?
Mimi si nishakwambia name, unataka kujua kila time.
Unaitwa nani?
Prophet Laila, ndo king of the king.
Unaitwa nani? Unaitwa Leila? Eh.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Mimi naitwa mfalme wa wafalme.
Kwa kipande gani?
Kwa kipande gani?
Unakuwa na moto wa nini?
Ameniuliza ni wa kipande gani? Ni wa kipande ya mbinguni.
So,
Eh? So now, listen to me.
unaokoa watu wa Tanzania.
By blood of Jesus Christ, I command you out.
Ndipo nimekuja mimi sasa.
I say out.
Nimekuja Laila.
Out.
Nimekuja Laila.
In Jesus name. Haijalishi ni Laila, sijui ni nani, sema kusha habari yake. Sema bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Msichana
Sema kuja kutoka Kenya, tunaikamata madhabahu ya Freemason. Kuja! Kuja! Njoo! Kwa jina la Yesu njoo!
tayari. In Jesus name, I set you free.
Patie.
Toka leo akili yako na maisha yako nimeifungua kwa damu ya Yesu.
Thank you, Daddy.
In Jesus name.
Thank you, Daddy. Thank you, Daddy.
Sema Bwana Yesu.
Amefunguliwa. Hatarudi huko tena. Sema kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa neema yake. Wewe uketiye juu. Don't cry.
Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy.
Say thank you Jesus.
Thank you very much. Asante, Baba.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa kunikomboa. Shangilia Bwana Yesu. Unamjua huyu?
Ya, namfahamu.
Unamfahamuje?
Au dada ni kwa mwanzo kabla sijaja hapa.
Njoo. Leo Yesu amefanya maajabu. Wakala wa Freemason leo ameachiwa. Eh?
Mwanzo kabla sijaja hapa nilikuwa kuna kanisa pale nahudhuria.
Eh.
Sasa nilipokuwa nasali pale, huyu dada naye akawa amekujaga pale. Nilipokuwa amekuja akawa anasali, akawa na mapepo kama na haya, alikuwa anamsumbua sana. Akawa ameombewa, akawa ameisha, lakini alikuwa na matatizo binafsi ambayo mimi alinigusa. Kwa hiyo nikahitaji yani ikawa kama rafiki tu.
Alikuwa rafiki yako?
Lakini sijawahi kufanya naye chochote lakini.
Kwa nini nimekuambia umefanya naye? Don't cry. Tulia, tulia. Jamani, kwani mimi nimesema hivyo? Lakini amenyoosha. Unajua uzuri wa sisi Wasukuma tunanyoosha mambo. Don't cry, usilie basi, usilie, usilie. You are free. Where are you from?
Tulia, tulia, tulia. Sema kila roho ya uchungu.
Pokea roho ya amani, jina la Yesu. Sema, how do you feel?
How do you feel?
Eh? Where are you now?
Niko nimefika.
Umefikaje hapa? Unajiuliza umefikaje hapa? Hujui umefikaje hapa? You know me?
Sijawahi kukuona.
Hujawahi kuniona?
Yes.
Niangalie basi umekujaje hapa?
I don't know.
Eh?
Siwezi jua.
Huwezi jua?
Ndio.
Umezaliwa wapi?
Ndio Kenya.
Umezaliwa Kenya?
Yes.
Okay, unamjua Leila?
Ndio.
Ni nani wako?
Nilienda tu pale.
Ulienda pale?
Nilikuwa nataka kusali tu, nikaenda huko. Ndio nikaunganisha huko.
Ukaunganishwa na huko? Nani amekuunganisha?
Yeye mwenyewe nilipata direction.
Ulipata direction ya kwenda kwake?
Kule nikaambiwa nenda naweza kukusaidia.
Ongea basi vizuri. Amekwambia? Kwa sauti ndio. Come here. Sema Mungu wa madhabahu amlinde, atoe siri zote. Angalia huku, usimwogope mtu. Sawa eh? Niangalie. Sasa hivi uko mikononi mwangu. Hawaniwezi mimi. Sawa? Niangalie mimi vizuri. Tazame. Angalia watu. Hebu niambie alikufanya aje?
Yule prophet
Ni prophet.
anajiita prophet.
Anajiita prophet. Ana kanisa?
Yeah. Ndio.
Kanisa ya watu wangapi?
Wako wengi sana.
Wako ngapi?
Wako wengi sana.
Ngapi?
Sijaweza kuhesabu. Ndio.
Wanafika 500?
Wako wengi wanaweza fika.
Wanaweza fika?
Yeah, kuna magari wanapaki kwa nje. Ndio.
Wale watu wanajua siri yake?
Sote.
Sio wote.
Yes.
Wewe umejuaje siri yake?
Mimi niliweza enda nikaomba nionane naye. Akaniambia nilikuwa tunakutafuta nishawahi kukuona. Nikamwambia kipande gani? Akaniambia nilikuona Kariobangi.
Ulikuwa kwa?
Nilimwambia umeweza niona kipande gani? Akaniambia nilikuona Kariobangi. Ndo naishi Kariobangi. Nikamwambia umeniona aje? Akaniambia nilikuona kwa matatu lakini mimi nilikuwa na private car. Nikamwambia okay, thank you. Sasa mimi nilijua ni prophet, sasa nikampa heshima. Sasa
Sema tu usiogope. Don't worry. Don't worry. Ninaamuru Roho wa Kristo awe juu yako in Jesus name. Sema,
nikawa nasali pale. Sasa nikawa nashindwa ku understand sala zao zinakuwaje.
Anakuonyesha ishara zao.
Ndio.
Kwani alikufundisha nini?
Nilisafiri nchi nyingi sana.
Ulisafiri nchi nyingi sana ukifanya kazi ya Freemason.
Yes. Yeah.
Wewe ulikuwa unamsaidia, unafanya kazi kama nani kwake?
Kama yani alifanya kama ni kama mke wake watatu.
Mke wake watatu. Kwani alikuwa anatembea na wewe kama mke wake watatu?
Yes. Yes. Yeah. Ndio.
Ah.
Ila alinifungisha ndoa.
Alikufungisha ndoa?
Ndio na mwanamke.
Eh?
Alinifungisha ndoa na mwanamke usiku venye nilikuwa kwa bed nimeweza sleep. Nikajikuta asubuhi niko na pete kwa finger.
Hebu angalia, una hizo pete sasa hizi?
Siko nayo.
Uko nayo?
Yes.
Amen.
Hizo pete kuna mtu yeyote alikuwa anaona? Hakuna mtu alikuwa anaona?
Mami wangu alizashaona.
Eh.
Akaniambia kitu umeweza toa wapi?
Eh.
Nikamwambia ni gift kwangu nimeweza pewa na King of the King of Kenya.
Ufalme wa falme wa Kenya.
Ndio.
Na umesikia ameniambiaje? Ananiambia kwa nini nasaidia watu wa Tanzania? Ukiwa kule Freemason ulinijua mimi?
Nilikuwa nje kwa mpaka tu, nitaka kuvuka kuja TZ.
Eh. Ulipotaka kuvuka kuja TZ uliona nini?
Niliona sura.
Uliona hii sura?
Yes.
Amen. Amen.
Tulia. Ulionaje hii sura? Na hujafika hapa huko tu mpakani.
Niliangalia kwa mkono.
Umeona kwa mkono?
Yes.
Kwani ulikuwa unatumwa kwenda kufanya nini?
Sema kamata.
Tulia, tulia, tulia. Leo mtaona maajabu. Nakuuliza, sikiliza. Uliniona kwenye mkono?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Imekuwa kwaje mpaka ukaniona kwenye mkono?
Venye kabla unavyoenda kwa nchi, unakuwa na direction unaweza tumia.
Eh. Unaweza tumia.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini mimi ulikuwa unatafuta?
Oh. Ulikuwa una help sana TZ.
Na help TZ.
Yes.
Na nasaidiaje Tanzania?
Uko usiku unalia sana kwa Mungu.
Eh.
Uko unalilia watu wako umesahau kwa. Wewe unalia sana. Nikatumwa one day nize kukamata kaa yako.
Eh. Uje kukamata nini? Kama nini? Eh? Umekutuma uje kukamata gari yangu.
Kaa.
Kumbe ndio kaa yako.
Penye ulikuwa uendeshi wewe.
Ulituma kuja kukamata gari yangu?
Ulikuwa uendeshi wewe.
Eh?
Ulikuwa yuko kijana tu.
Eh.
Nizamuona tu Namjua kwa sura.
Yupi? Hebu angalia kama utamuona.
Yes. Huyu kijana. Yes.
Huyu ni mgeni, hajawahi kanyaga hapa.
Kweli.
Hajawahi wala simfahamu. Sasa ulipokuja ikawaje?
Nishindwa.
Ulishindwa?
Yes.
So umemkuta huyu kijana, umemshindaje huyu?
Sikumuona yeye.
Ulimuona nani?
Niliona tu vitu vyeupe tu.
Wingu. Sasa nani alikutuma kwa gari yangu? Ulikuwa unataka kufanya, ulikuwa unataka kufanya?
Ukutezi. Wako maprofeti wengi. Lakini wengine waongo tu.
Wengine waongo.
Wengine tunatumikiana nao.
Wengine mnafanya nao kazi huko TZ.
Yeah.
Sasa mimi kwa nini mnafanyia gari yangu hivyo?
Watu tulikuwa tunakutumia tuweze kukua tu.
Mniue.
Yes.
Kwani mimi hamtaki tufanye kazi wote?
Uko na fire. Uko na fire. Jesus.
Kuna watu niwaambia siku moja, mimi shetani anitumie, alitafuta anitumie, anatafuta niue. Na mimi anipati, maana katika Kristo nilishaifia imani. Wewe nakuuliza.
Yes.
Kwa hiyo mlikuwa mnataka kuniua.
Yes.
Ndio lengo lenu. Kwa nini msinifuate mimi unamfuata huyu? Kwa nini msisubiri saa mimi naendesha gari?
Watu tunakukosa, tunaona njiwa. Tunamuona njiwa. At the same time.
Nani alikutuma uje kuangusha gari?
Prophet.
Prophet kutoka Kenya. Ndiye alikutuma?
Yeah.
Kwani Tanzania na Kenya inamhusu nini? Kwani mimi nimeenda Kenya?
Ujina lakini. Ujina.
Sema. Uko chini ya mamlaka ya Mungu unayemtumikia. Hawaruhusi kukuzuia in Jesus mighty name. You are free. Nitazame, kwani mimi naenda Kenya?
No.
But
Wewe maombi yako inafika kule, inafika kila kona. Inafika Nigeria, nilikuwa Nigeria.
ulikuwa Nigeria ngoja.
Nilikuwa Nigeria lakini ikaona spirit yako inanifikia tu.
Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nisaidie. Na kwa nini mlikuwa mnawatumia watu wa Freemason?
Sana sana tunatumia watu wa TZ.
Wa TZ.
Yes.
Waniita Freemason. Ili uweje? Ninyi mnataka nini? Kwa nini mnawatumia hivyo?
Oh, kuna watu wengi hapo unaokoa sana venye tunatumia ili wakukimbia waweze kukuogopa.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Angalia msalaba. Geuka hivi. Nitazame msalaba. Angalia msalaba. Geuka huko. Geuka huko. Geuka huko. Sema roho aliyopewa. Leo namba roho nyingine kwa jina la Yesu. Niletee maji ya vijana. Leo ni leo, sio kesho. Yule anayesema Freemason peleka habari.
Yes.
Sema leo atakuwa wa ufalme mwingine. Najua tutapata siri nyingi sana hapa. Huyu ni wakala alikuwa anatumwa kila kona.
Naomba niseme tu nitaachiwa. Naomba niseme nitaachiwa.
Useme nini?
Niseme nitaachiwa.
Useme nini?
Niseme nitaachiwa.
Useme nini?
Niseme nitaachiwa.
Sema Bwana Yesu, leo itakuwa mwanzo na mwisho ya yeye kutumikia ufalme wa giza. Unaliona agano lako na shetani ikoje sasa hivi?
Nayo.
Unanyongwa. Uliweka kiapo gani kwao?
Nitaka nizae. Nataka nizae na mwanaume wa kawaida. Ndio.
Ndio agano uliweka. Na siku ukivunja
Niko na ule watu.
niko nauliwa. Sasa leo nimevunja mimi na hutakufa. Sema agano. Fungua mdomo. Sema agano. Asante Bwana Yesu kwa mamlaka uliyoweka katika mikono yangu. Nafungua ulimi. Aongee kama alivyoongea siku ile alipokuwa anafunga agano. Nimepewa mamlaka kufungua ulimi. Fungua. Sema agano. Sema agano ambalo
Ambalo
nimefunga
Nimeweza funga.
Na Lucifer. Sema na Lucifer. Sema na Lucifer. Ulimi wako umekontroliwa na Mungu. Sema na Lucifer. Kuanzia leo nikiwa mbele ya hii madhabahu, Mungu akinishuhudia kwa hii madhabahu, katika jina la Yesu nimevunja ile patano.
Kuanzia leo kwa mbele madhabahu, Mungu akinishuhudia Baba, katika jina la Yesu nimevunja ile patano.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Mungu kupitia damu ya Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Mungu kupitia damu ya Yesu.
Nimemkataa Lucifer na watendakazi wake.
Nimemkataa Lucifer tena
Ndoa niliyofunga, sema natamka kwa jina la Yesu, ulimi huo nimeutawala. Sema ndoa niliyofunga
ndoa niliyofunga
niliyofunga na nabii wa uongo leo naivunja.
nabii wa uongo leo na hivyo.
Kwa heri. Sema kwa heri.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Nenda usijipendekeze tena kwa jina la Yesu. Biblia inasema umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Ameshafunguliwa tayari.
Amen.
Biblia inasema umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mimi natumia huo ulimi na muweka huru.
Amen.
How do you feel now? Eh? Fungua mdomo. Fungua mdomo. Kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Agano lake na shetani namtapisha. Kila alichomeza tokeni nje. Out. Nimeonyesha damu ya Yesu na vuruga ile tumbo. In Jesus Christ mighty. Nitazame. Niangalie mimi. Ulikuwa unataka kusema nini? Eh?
Huo anayekuja kanisa hii, mtu anayekuja tu hapa aje tu, aje.
Eh? Mtu anayekuja hapa? Kwa nini?
Kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu,
Usipige makofi kwanza. Kwa nini unasema kuna Mungu?
yupo Mungu.
Kwa nini unasema hivyo?
Nilikuja nikakaa in this side, hivi vitu nilipanga mimi, nilijaribu kufanya kila njia ili niondoke, nikashindwa.
Eh. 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 Ukashindwa. Kwisha habari yenu in the name of Jesus Christ. Asante Bwana Yesu kwa kumuokoa. Mwacheni kwanza, lala chini. Chini. Inua mikono yako juu.